Mtazamaji, tupo na msaikolojia tiba huyu kutoka idara ya afya na magonjwa ya akili pale Muhimbili, anaitwa Isaac Lema. Amezungumza mengi hapa juu ya afya ya akili. Kuna magonjwa ya akili ni nini?
Tunapozungumzia magonjwa ya akili, hili ni tatizo ambalo linahusisha biolojia ya mwili. Kama nilivyosema ni kwamba kwenye mwili kuna ule mfumo wa akili. Tukisema mfumo wa akili kwa maana ya kwamba kwenye ile mishipa ya ufahamu kuna vitu vinaitwa vipashio ambao ndo vinapasha habari kutoka mshipa mmoja wa ufahamu kwenda mshipa mwingine. Na vile vipashio mara nyingi huwa vinaathiriwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo tunaposema magonjwa ya akili, haya ni matatizo ambayo yanachangiwa na mambo yanayotokea kwenye biolojia ya mwili ya mtu na utendaji kazi wa ule mfumo katika pia kushirikisha mazingira anayoishi, ambayo sasa yanaathiri uwezo wake. Kwanza, uwezo wake wa kufikiri, kwa maana ya kwamba uwezo wa kufikiri, kupanga mambo, kuamua, kumbukumbu, zile kazi zote za kiakili, lakini pia kutatua matatizo, lakini pia yanaathiri mwili, ule mfumo wa mwili ulioko kwenye mwili wake kabisa, na pia inaathiri mwenendo wake. Kwa hiyo inaathiri tabia, inaathiri hisia na inaathiri ile akili yenyewe pia. Na mwisho wa siku sasa huyu mtu anashindwa kufanya kazi zake za kila siku kama ipasavyo. Na ndipo maana tunaona kuona mabadiliko katika utendaji wake. Lakini pia ni jambo ambalo linampa mfadhaiko. Na la mwisho kabisa ni jambo ambalo liwe limetambuliwa na mtaalamu ya kwamba huyu mtu anakabiliwa na dalili au viashiria vya ugonjwa wa akili, kwa sababu magonjwa ya akili nayo yako zaidi ya 100.
Naam.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, kwa lugha rahisi tukisema kufupisha, ni matatizo ya kibiolojia ambayo ndani yake yanaleta athari kwenye mfumo wa akili na utendaji kazi wa akili na kuathiri tabia ya mtu, hisia zake, na pia yanaathiri ule mwitikio wa mwili, ya kwamba tunaanza kuona kuna mabadiliko fulani ya mwili, ya afya ya mwili kwake, na mwisho wa siku anashindwa kuendana na matukio yanamnyima ule uwezo wa kuendana na matukio yake ya kila siku. Anapata mfadhaiko na kushindwa kuwajibika au kutenda kazi zake. Kama ni mwanafunzi anashindwa kusoma, kama ni mfanyakazi anashindwa kwenda kazini, kama pia ni anafika kazini anashindwa kufanya kazi katika kiwango kinachotakiwa, na pia mwisho wa siku kama ni mtu aliyejiajiri anashindwa kufanya shughuli zake za kila siku na kutimiza wajibu wake, na awe ametambulika kwamba huyu ana ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba asipoenda na kuonana na wataalamu anaweza akawa tuna hisia, lakini mwisho wa siku usio ni ugonjwa wa akili.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.